Katiba ya chama inatuambia party leader anaweza kuanza mazungumzo na aweze kuweka coalition ili waweze kujipanga kwa sababu ya elections. ODM election tatu zimepita, hatukwenda kama chama peke yetu. Tuliingia katika chama as a coalition. Tulikuwa na CORD, tulikuwa na NASA, tukawa na Azimio. Si geni kwa nini ODM sasa hivi ianze kuzungumza. Na so far tunavyoona hapa, upande mmoja ni ule ambao kwamba walokuja hapa hapa eneo la Changamwe wakatoa lugha ya ukabila hapa Changamwe, wakatuambia sisi sio shareholders hapa hapa Changamwe. Upande wa pili ni pale baba ametuacha. Sasa hebu niwaulize, katika hawa wawili tutazungumza na yule aliyotuonesha kheri ama yule ambaye kwamba aliotuonesha shari? Kwa hivyo mimi kama deputy party leader, msimamo wetu sisi kama chama cha ODM ni lazima hii Januari hii, sasa hii leo tarehe 28, 29, 30, 31 tunaambia party leader pumzika siku mbili, ukimaliza ni lazima tuite Central Committee ya chama cha ODM, agenda iwe ni kupeana ruhusa chama cha ODM kianze mazungumzo ya kiubana ubana na kuweza kuweka uwazi na wale ambao kwamba ni wa chama cha Rais Ruto UDA, tukubaliane. Hatutaki kuambiwa ile mambo ya come we stay, sijui tutapatiwa waziri mmoja, waziri wawili, ama huyu tupatiwe hiki, tupatiwe hiki. We need to sit at the negotiation table from now. Na chama cha ODM ndio chama ambacho kwamba kenye nguvu zaidi. Hakuna chama kingine kenye nguvu katika hii Kenya kama chama cha ODM. Hii Mombasa nzima ni ODM. Ukienda maeneo ya Kilifi, ODM. Hakuna eneo katika hii Kenya ambayo kwamba hakuna harufu ya chama cha ODM. As a strong party, we will not allow iwe ni mambo ya dakika za mwisho mwisho, kwa sababu kuna watu lugha yao ya kwanza ya pili, oh, one term, sijui hivi sijui hivi, ili tusianze mazungumzo. Mazungumzo yanaanza Januari.